Kwingineko, mtazamaji, naibu kinara wa chama cha DCP Cleophas Malala amepewa makataa ya saa 72 kujiwasilisha katika kituo cha polisi cha Kakamega kuandikisha taarifa kuhusiana na matukio ya Jumamosi wakati wa mkutano wake mjini humo. Kamanda wa polisi eneo la Magharibi Isa Mohamed anasema watalazimika kumkamata mwanasiasa huyo iwapo hatajiwasilisha na kumshtaki kwa makosa ya kuleta vurugu na kusababisha kusimamishwa kwa muda kwa shughuli za biashara mjini Kakamega. Aidha, Isa amemsuta Malala kwa kukosa kuarifu polisi kuhusu mkutano huo. Isa anamtaka Malala kuweka wazi hati za umiliki wa gari lake lililokamatwa Jumamosi hiyo na ambalo linazuiliwa katika kituo hicho cha polisi.
We intercepted his vehicle, which was being driven on the wrong side of the road at high speed, carelessly. And his driver jumped over the vehicle, attempted to escape from the vehicle, and he was grabbed by the jacket by the SPD Sub-County Police Commander Central, Kakamega Central. He was arrested. The vehicle is detained. He was treated. He was slightly injured. He injured himself on the main door of the driver, and we took him to hospital. He was treated. Mheshimiwa Cleophas Malala should report to my office anytime from now. We are expecting him today to come so that we question him on the Saturday's discourse.